Maombi ya kuombea tatizo la kukojoa kitandani. Kitabu cha Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 37. Kwa kuwa hakuna neno gumu lisilowezekana kwa Bwana. Kwa maana hiyo kwake Mungu yote yanawezekana. Shida hiyo inayokusumbua kwa Mungu ni ndogo sana, haijalishi imedumu kwa muda gani, lakini leo ukiamini unaenda kupokea uponyaji. Inua imani yako, ungana nami katika maombi. Gusa tumbo lako kwenye eneo la kibofu, nami naenda kukuombea. Mungu uketie mahali pa juu, mara zote Mungu unanisikia. Ninaleta hitaji la uponyaji kwa ajili ya mtu huyu. Najua kuna neno gumu lisilowezekana kwako, kwako yote yanawezekana. Baba, nimegusa tumbo hilo kwa imani. Ninauombea mfumo wa utoaji taka mwili, hasa mfumo wa kukojoa. Ninakemea kila madhabahu ya giza, roho ya kurithi, haijalishi kwao mtu huyu kuna madhabahu hiyo. Leo nakataa kwa jina la Yesu. Natuma nguvu ya Mungu. Ewe pepo unayesimamia mfumo huo, ambaye unaleta roho hiyo ya aibu na kukataa, toka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu. Achia mfumo wa kibofu, achia milija hiyo, achia mishipa hiyo, achia mishipa ya kumbukumbu na fahamu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila roho ya giza inayokamata roho ya kujizuia, unapotaka kujizuia unakuta haiwezekani, hiyo roho inakuachia sasa. Nguvu ya Mungu inapita hapo ulipo, nguvu ya Mungu inapita kwenye mfumo huo, operation ya kimungu inapita, operation ya kimungu inapita, operation ya kimungu inapita, operation ya kimungu inapita. Ewe roho ya giza, toka, toeka, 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 moto kwa jina la Yesu. I command power, I command power, I command power in Jesus name, kwa jina la Yesu Kristo. Na ikataa hiyo roho kwenye kibofu, na ikataa hiyo roho kwenye mfumo wa utoaji taka mwili katika jina la Yesu Kristo. Kila roho ya kujisahau, kuota ndoto ambazo zinapelekea kujisahau, na kataa kila msimamizi wa giza juu yako anayefanya unakojoa, na kemea hiyo roho kwa jina la Yesu. Hutakojoa tena kitandani, hiyo roho naikataa. Uwe ni mtu mzima, uwe ni mtoto, na kemea hiyo roho, nafunga kwa kamba za kiroho, na katakata kila roho za kujisahau, na katakata kila madhabahu ya giza ambayo imekamata mfumo huo, ambayo imekamata breki hizo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu inapita. Kama ni jini, kama ni pepo, piga kelele, ondoka, ondoka, tetemeka, ondoka, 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 toka, lipuka, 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 lipuka kwa jina la Yesu Kristo. Achia mtu huyu, mwachie kuanzia sasa, achia maisha yake, achia wepesi wake katika jina kuu la Yesu Kristo. Na penyesha nguvu za kiroho zipite mahali ulipo, ziondoe kila chemichemi ya giza, ziondoe kila madhabahu za giza katika jina la Yesu. Kila takataka zote na kuangua katika hali ya usiku, na kuangua roho ya kupitiwa, toeka kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya aibu kwako na ikemea, ikuachie, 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 ikuachie kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uzima, pokea uponyaji, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Moto kwa jina la Yesu uteketeze kila roho za giza, roho za uharibifu, roho za mateso hayo zisiwe kwako tena, na familia yote na watu wote mupokee uponyaji kwa jina la Yesu Kristo, na wakomboa kwa damu ya mwanakondoo. Hiyo roho isirudie rudie tena katika jina la Yesu Kristo. Pokea uzima kuanzia leo hii. Nafungua kumbukumbu za usiku, kila unapotaka ujisahau, Roho Mtakatifu aingie ndani yako. Natuma malaika sasa wa kukukumbusha, wa kukuamsha na wa kukupa kujizuia katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Sasa chukua hatua hii, chukua maji kidogo, alafu kabla hujanywa niombee, utakunywa, itaenda kusafisha kila kitu. Bwana Mungu, ninafungua maji haya ambayo mtu huyu ameyainua kwa imani, ninayaombea. Yatakapopita kwenye tumbo hilo, yatakapopita kwenye milija na mishipa hiyo, ikawe leo ni mwisho wa hili tatizo kwa jina la Yesu. Natamka kwa imani ukapokee uzima. Maji nayatakasa kwa jina la Yesu. Yatakapopita kwenye mfumo wote, kumbukumbu zikarejee katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Naamini Mungu amekuhudumia kupitia maombi haya, na kwa imani umepokea uponyaji. Amini kwamba imekuwa, utanipa ushuhuda baada ya usiku wa leo. Mungu akubariki sana. Tembelea YouTube channel kwa kuandika mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Ukihitaji kujiambatanisha na maombi yako kwa sadaka yako, namba ya M-Pesa inaonekana kwenye skrini yako, unaweza kushiriki kwa sadaka. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.
Mbingu